Tanzania nzima tunashughulika zaidi, yani kwa kiasi kikubwa kulinganisha na hospitali nyingine yoyote ile Tanzania. Maana ni hospitali ya utengemavu Tanzania. Kwa hiyo inahusika na utengemavu kwa ajili ya watoto au na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mtu ambaye mtoto amezaliwa na viungo vyake havipo sawa, Inuka tunahusika zaidi ili kumweza kumsaidia akarudi katika hali yake ya kawaida, asijisikie vibaya, asijisikie kwamba yeye hafai katika jamii.
Naitwa Happynes Alberto Mambani, natokea Dar es Salaam, Chanika. Nina umri wa miaka 31. Tatizo limenipata mwaka 2015 mwezi wa 12, mpaka sasa ni takriban miaka 9 kasoro. Na ilianza ganzi chini ya unyayo, ikanipelekea ganzi ikawa inapanda mpaka kwenye usawa wa tumbo. Na baada ya kufika stage hiyo, huku kote kukawa hakufanyi kazi, kuanzia tumboni kushuka chini. Sisikii chochote, siwezi kufanya chochote, ni mtu wa kukaa tu na kulala. Tumehangaika sana hospitali tofauti tofauti, mpaka mara ya mwisho nimetokea Moi, ambapo tumefanyiwa kila aina ya vipimo, wameshindwa kugundua, vipimo havijaonyesha tatizo. Nikawa naendelea na mazoezi pale, lakini hayakuleta impact, baadaye tukaacha. Kwa hiyo baada ya miaka hii yote kupita, ndo nimekuja hapa. Nimekuja hapa mwezi wa 3 tarehe 23. Ilikuwa ni usiku, lakini tulianza matibabu tarehe 24 kwa ajili ya kuanza mazoezi tiba. Lakini mpaka sasa ni mwezi mmoja, lakini imeleta matokeo makubwa kulingana na ukubwa wa tatizo. Kuna vitu ambavyo nilikuwa siwezi kufanya, vidole vilikuwa havichezi vya miguu, lakini vimeanza kucheza. Nilikuwa siwezi kusimama muda mrefu au kutembea muda mrefu, nachoka sana, na maumivu makali sana ya mgongo usiku kucha. Lakini hiyo hali zote hizo zimekata kiasi kwamba sasa hivi naweza nikasimama mwenyewe hata dakika 10, dakika 5 na nikapiga hatua 5, 7 bila kutumia magongo. Ndio hatua nilofikia ambayo imenipa matumaini tofauti na mwanzo ambapo nilikuwa nishajikatia tamaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu baada ya kufika hapa na matokeo niliyoyapata kwa muda mfupi. Baada ya kuambiwa kuja hapa, mimi binafsi sikujikatia tamaa, ila nikasema twende tukajaribu. Aliyeniambia kwamba tuje hapa, kuna moja mbili tatu watu wanapona. Mimi tatizo langu ni muda mrefu, lakini mimi nilivyoambiwa nikasema twende tukajaribu mwezi mmoja. Tukiona hakuna mabadiliko yoyote nitarudi. Lakini nimekuja hapa baada ya kujaribu mwezi mmoja umeleta impact kubwa kuliko ambavyo nilitarajia. Ndio maana tukaona tuendelee angalau miezi 3. Inaweza ikaleta matokeo makubwa zaidi kuliko haya niliyoyaona. Kwangu haya ni makubwa, kutokuweza kusimama mpaka kuweza kusimama mwenyewe, kutokuweza kupiga hatua mpaka kuweza kupiga hatua, vidole kutokucheza mpaka kucheza, na maumivu ya mgongo kuacha. Ni vitu vikubwa sana ambavyo vilikuwa vinanitesa. Sasa hivi kuanzia huku tumboni kote nasikia, ila ganzi bado ipo kwa mbali sana kwenye unyayo na vidole, ndio maana vimeanza kucheza, lakini kote na hisia zipo tofauti na mwanzo. Nilikuwa sisikii kitu chochote, hasa kuanzia kwenye magoti. Wakati nakuja hapa, kuanzia kwenye magoti kushuka chini, kwa sisikii kabisa. Mtu ambaye anapitia changamoto kama hii na zaidi hii, mimi cha kumshauri kwanza asikate tamaa. Tiba sahihi zipo, ni wakati tu. Na kingine cha kumshauri aje mahali hapa, atapata tiba sahihi kulingana na tatizo lake. Maana mimi inawezekana nilizunguka sehemu tofauti tofauti, lakini sikukutana na tiba sahihi kulingana na tatizo langu.
Tanzania nzima tunashughulika zaidi, yani kwa kiasi kikubwa kulinganisha na hospitali nyingine yoyote ile Tanzania. Maana ni hospitali ya utengemavu Tanzania. Kwa hiyo inahusika na utengemavu kwa ajili ya watoto au na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mtu ambaye mtoto amezaliwa na viungo vyake havipo sawa, Inuka tunahusika zaidi ili kumweza kumsaidia akarudi katika hali yake ya kawaida, asijisikie vibaya, asijisikie kwamba yeye hafai katika jamii.